Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Ndugu yangu, acha nikwambie, wazalendo wanafanya kazi kubwa zaidi. Wazalendo wamekamata takriban miji mingi ambayo ilikuwa imeshikwa na M23. Sio kwamba ni haja ya kuhesabia yote kwa muda huu, lakini tazamia ukombozi uko katika mikono ya wazalendo, utazamie hicho, na ndio maana tumewaalika ngambo zote wasogee, tufanye kazi, ni chache imebaki.
Lakini kama miji gani na miji gani hivi ambayo kwa sasa mnapatikana nyinyi?
Sisi unajua, sisi tunapatikana katika vijiji vingi ama miji mingi, na wakati wowote katika vita, sio kwamba ujilokalize kwenye huko, kwa sababu adui si lazima ajue maeneo ambayo umekaa wewe mpiganaji. Lakini tumeshika vijiji na miji mingi sana imekombolewa, waadui wamebakia na miji mitatu ama
Unanipata kwa hali faswa?
hapana kupokea salama kabisa.
Naam. Karibu mara tena hapa Iyamba Letu TV. Naomba upate kujitambulisha kwa majina kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji wanaokufuata muda huu. Unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa majina halisi wananiita Biaombe Oze wa Dile maarufu Imbo.
Naam. Wewe ulikamata bunduki tangu wakati gani na ulianzia kundi gani?
Mimi nilikamata bunduki tangu mwaka wa 996 wakati wa vita AFDL, nikatumika katika kundi linaitwa FAPE, na baadaye niliingia katika mwaka wa 2007 nikatumika na Mheshimiwa Amuri William Yakutumba katika chama chake cha CNPSC, na kwa sasa miaka hii yote karibuni 5 hivi natumika na Mheshimiwa Kibukila mtetezi wa Seba katika kundi lake linaloitwa Force des Patriotes pour la Défense du Congo. Pamoja tunatumika vizuri kabisa.
Muda huu uko wapi?
Kwa muda huu ninaongea na wewe nikiwa katika jiji la Goma.
Nini kilikuvutia kuingia katika siasa na kuacha bunduki? Maana kuna taarifa kwamba unataka kugombea kiti cha ubunge.
Ndiyo bwana mtangazaji, wewe hauoni mpira ambao unachezwa katika viwanja hivi vitatu ambavyo Umoja wa Mataifa umeteua, kiwanja cha Ituri, kiwanja cha Nord Kivu na Sud Kivu, ni viwanja ambavyo vinachezwa kabumbu mbaya sana ya mauaji ambayo kila mwanamemba, kila mkongomani halisi au mzalendo halisi akiona mambo hayo yanamkera sana, na kwa sababu hiyo inabidi watu waangalie sana kabumbu inayochezwa katika viwanja hivi. Mauaji yamezidi, na kuna watu ambao wameletwa kama vile wameletwa au Umoja wa Mataifa wameingia katika nchi yetu ya Kongo kana kwamba wana mambo mengi yanayokera, na ndio maana nimejitahidi sana kufikiria kuingia katika mambo ya siasa kusudi nigombee, ili kwamba niwakilishe, nipigie njuga neno hili ambalo linakera sana Wakongomani ambao wanateseka kila leo. Bwana mtangazaji, unaangalia ukiangalia vizuri mache zinazochezwa au mpira unaochezwa katika Ituri, Nord Kivu na Sud Kivu, utaona kwamba wameletwa na Umoja wa Mataifa. Mchezaji mmoja analipwa dola 1,000 kwa mwezi, kama vile wachezaji wa MONUSCO na wachezaji wa EAC. Lakini wakongomani ambao wanatesekea nchi yao wanalipwa dola 100 kwa mwezi na nusu. Ni mambo ya kutisha sana. Pia bwana mtangazaji, kuna mambo vijana wanaopigania nchi wazalendo halisi wanaitwa kwa majina ya force negative, alafu nchi zinazovamia Kongo ndo wanaitwa warebel. Sasa mambo kama na hayo na mengine mengi ambayo naweza nikahesabu yanasumbua sana, wakati vijana wa Kongomani wanaojitahidi kutetelea nchi yao wakipiga vita vikali wanapewa kadi za njano na kuambiwa kwamba wamefanya matendo mabaya katika nchi yao, wakati wameruhusiwa na katiba ya nchi kuitetea nchi bwana. Na hizo ndizo sababu nyingi zimenisukuma mimi kwamba nivalie neno hili njuga katika ubunge mwaka huu.
Umejiunga katika chama gani cha kisiasa?
Mimi bwana Nimejiunga na chama ambacho kinaitwa Alternative Citoyenne AC Congo RDC.
Unagombea ngazi gani na kwa mji gani?
Mimi nagombea katika ubunge wa taifa katika jiji ama vile ya Goma, Nord Kivu.
Nani rais unayempigia debe?
Wewe si unaangalia vizuri mambo ambayo yanapitika Kongo, tawala zote zimeingia zinawezi ha? Sisteme ya wapredateur inasumbua sana, na kuna chama ambacho kinaleta mambo mazuri ambacho kimeundwa na makundi ya Mouvement Citoyen. Ma Mouvement Citoyen ziliunda kundi, na ili parti ambayo wameunda ni parti nzuri sana ambayo inapenda kugombanisha hali ambayo ni mbovu. Na hapo sasa nikafurahiwa sana na matendo ya Mheshimiwa Floribert Anzuluni ambaye alikuwa kiongozi wa Mouvement Filimbi, akiwa mkosoaji sana wa serikali zinazokuwa na utawala mbaya, zinazobeba demokrasia mbaya, akishauria na kushawishi kusudi nchi ibebwe vizuri. Na ndio maana nimejiunga na Mheshimiwa Floribert Anzuluni katika chama chake hicho nimetaja hapo juu.
Wazalendo wenzako na wakongomani kwa ujumla wategemee nini kutoka kwako utakapoibuka ushindi wa ubunge?
Ndugu Mheshimiwa mtangazaji, mimi nimeishi mambo mengi sana katika nchi yetu, mambo ya uzalendo. Nimeona mambo ni mengi ambayo yanasumbua. Unafikiria sisi ambao tumepigania nchi hii, vijana wanaopigania nchi hii wanakosa watu wa kuwakilisha bungeni, na kwa sababu hiyo ni lazima tuangalie swala hili sana kusudi tuone kitu kimoja tutakachokisema katika bunge, kwa sababu heshima ya wazalendo irudishwe, wapewe heshima yao, watoto wao, wake zao, jamaa zao lazima zikumbukwe katika tabu hii ya tangu 996. Ndugu mtangazaji, heshima ya wazalendo imeshushwa sana na ni lazima tuitetee bungeni. Hilo ni kwanza. La pili, raia yote ambayo inanisikiliza hasa katika jiji la Goma, tujue kwamba amani na usalama ni jambo la maana sana ambalo ni lazima tulitetee kwa sasa, na ndo tunapashwa tulibebe bungeni. Ninapenda kuwajulisha wote kwamba kama mgombea wa bunge katika jiji la Goma, natoa haliko kwa wazalendo halisi, hapana wazalendo wa kuungwaungwa bwana, wazalendo halisi, ili kwamba hata walio makambini waje tuone wingu hili ambalo linazunguka linasogelea jiji letu la Goma, tulipiganishe hao wavamizi tuwapige kabisa. Vijana wote wasogee, tupiganishe hili tendo baya ambalo Rwanda imetuletea na hao wapredateur au waimperialiste, lazima tuwapiganishe. Na lingine tusikubali mapumziko wakati tunapokuwa katika mapambano ya ukombozi. Tunaambiwa tusimame na watu ambao wamejaa wahalifu ndani yao, sio jambo nzuri. Kwa sababu hiyo, ningealika vijana wote tusogelee eneo la Goma, tupiganishe kusudi Goma na maeneo mengine Rutshuru na mengine tuigomboe. Lingine nilitaka ni nyuma, tuangalie jinsi ya kuwa nyuma ya kiongozi wetu ambaye anawania katika utawala wa taifa ambaye ana Halo,
Nilikuwa nimekupoteza, unaweza kuendelea pale ulipoishia.
nimesema kwamba nimealika watu wote wa Kongomani wawe nyuma, waunge mkono ndugu yetu Mheshimiwa Floribert Anzuluni Shiloketi ambaye anawania kiti cha uraisi, ambaye ametuletea tawala bora, anatuletea mambo ele sociale ambayo imepotezwa katika Kongo, na anapiganisha utawala system ya predateur wezi katika nchi hii. Pamoja na hayo, na tuunge mkono mbunge wetu kijana Biaombe Oze Mzalendo ambaye kwa sasa yuko akipigania ubunge katika jiji la Goma.
Biaombe Oze, tunaelekea ukingoni wa mahojiano yetu leo. Watu wanauliza wazalendo kwa sasa wanakamata miji gani Na M23 Wanyarwanda wako katika miji gani?
Ndugu yangu, acha nikwambie, wazalendo wanafanya kazi kubwa zaidi. Wazalendo wamekamata takriban miji mingi ambayo ilikuwa imeshikwa na M23. Sio kwamba ni haja ya kuhesabia yote kwa muda huu, lakini tazamia ukombozi uko katika mikono ya wazalendo, utazamie hicho, na ndio maana tumewaalika ngambo zote wasogee, tufanye kazi, ni chache imebaki.
Lakini kama miji gani na miji gani hivi ambayo kwa sasa mnapatikana nyinyi?
Sisi unajua, sisi tunapatikana katika vijiji vingi ama miji mingi, na wakati wowote katika vita, sio kwamba ujilokalize kwenye huko, kwa sababu adui si lazima ajue maeneo ambayo umekaa wewe mpiganaji. Lakini tumeshika vijiji na miji mingi sana imekombolewa, waadui wamebakia na miji mitatu ama na kufuata. Bwana mtangazaji,
Naam, ulikuwa unasema adui amebaki wapi?
nasema adui amebaki na miji kama michache kabisa, ni lazima tumfuatilie mpaka tumrudishe pale alikoingilia.
Naam. Neno lako la nyongezo kwa kumalizia.
Kwa kumalizia na kushukuru kwanza mtangazaji kwa kazi kubwa hii ya kuendeleza habari hizi katika pembe nne za dunia kwamba nchi imevamiwa, na nialike wakongomani wote, lazima wenye wanaomba Mungu waombee nchi yetu, na vijana wawe tayari usiku na mchana kwa ukombozi ambao tunatazamia. Pia tunaalika watu lazima waunge mkono chama hichi, watu wajiunge katika chama hichi cha Alternative Citoyenne ambacho kinasimamiwa na Mheshimiwa Floribert Anzuluni kwa ajili ya utawala bora.
Bia Ombe Oze Ilembo, tunakushukuru kwa muda wako na karibu mara nyingine hapa Iyamba Lyetú TV tutakapokuhitaji.
Asante, nashukuru bwana mtangazaji na jioni njema.
Kila la heri kwako.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.